Uhali gani mwanamichezo, ninayo furaha kukukaribisha ndani ya kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Mimi ni Super Diego Nixon Bon, yule mwanamichezo ambaye huwa anakupitisha kunako updates za michezo, na hivi sasa kilichotufikia ikiwa ni mapema kabisa ni kutoka nchini Kongo. Leo tuko ndani ya Kongo, yes, na nikujuze tu kwamba huu ni mwisho wa mwaka na kama ilivyoada huwa kunakuwa na tuzo ambazo zinaandaliwa kwa mchezaji bora wa Kongo, na hizi tuzo zinaandaliwa na Wakongo wenyewe wakiwa wanatafuta nyota wa Kikongomani ambaye ametikisa kwelikweli kunako msimu huu ambao uko ndani ya mwaka 2022. Yes, na kwa hapa Tanzania bara basi nikujuze tu kwamba tuko ndani ya msimu wa 2022 23, na moja kati ya nyota ambao wamehusishwa kwenye kinyang'anyiro hicho cha mchezaji bora wa mwaka yuko hapa, anatokea ligi ya Tanzania NBC Premier League, na ndani ya mwaka 2022 tayari tumeshuhudia msimu ambao umemalizika na msimu huu ambao umeanza. Naye si mwingine ni Fiston Kalala Mayele kutoka Young Africans, nyota ambaye anakimbiza kwa magoli kwelikweli, akiwa amewekwa kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora wa mwaka. Waandaji hao wa tuzo wamewajumuisha nyota wafuatao kwenye tuzo ambazo hizo Wakongomani pamoja na mashabiki tofauti tofauti wa soka inawapasa kupiga kura, na kupiga kura ni rahisi tu. Unaenda kwenye uwanja wa comments, unaenda kudonosha hapo comment yako kutaja jina la mchezaji ambaye unaona amekukosha kweli kweli kwenye mwaka huu 2022 ambao unaelekea ukingoni. Yes, nikutajie nyota ambao wanawania tuzo hiyo kwenye kipengele cha mchezaji bora wa mwaka. Wako saba tu na wanatanguliwa na Kebano, alikadhalika Muleka, Mbemba, Wissa, Mbokani, Elia, Meschack Elia, alikadhalika Fiston Kalala Mayele, wenyewe wakimuita Haaland. Yes, kinyang'anyiro ni hiko na nyota ni hao saba kutoka Tanzania, akiwamo mmoja tu Fiston Kalala Mayele. Yes, kama tunavyofahamu Mayele ana kibarua kizito mbele ya nyota ambao wanatazamiwa kuwa na msuguano kwelikweli kwenye kinyang'anyiro hicho, akiwemo Muleka, Kebano, Wissa alikadhalika Mbokani. Pia tusimsahau Meschack Elia ambaye amekiwasha kwelikweli, na hivi sasa anatazamiwa Mayele kwenda kukutana na upinzani wa hali ya juu. Huku katika kipengele cha kocha bora, basi kwenye kinyang'anyiro cha kocha bora wa mwaka 2022 yuko kocha kutoka Al Hilal ambaye si mwingine ni Ibenge, akiwa anachuana na Shungu, Kigoma pamoja na Ngoma. Itakuwaje? Ni kusubiri na kuona sasa. Kwa wananchi wenyewe wakiwa wanatamba na nyota wao kuhusishwa kwenye kinyang'anyiro hiko cha mchezaji bora wa mwaka, ni kupitishe kwenye ukurasa wa afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe ambaye naye ameposti chapisho hilo la LLF Leopard Leader Foot ambao ndio ambao wameandaa tuzo hizo, ambaye Ali Kamwe yeye ametoa nukuu inayosomeka kama ifuatavyo: wananchi, striker wetu Mayele Fiston anawania tuzo ya kuwa mchezaji bora wa DRC Congo kwa mwaka 2022. Kwa misimu miwili sasa Mayele ameleta furaha kwenye mioyo yetu, na sasa ni wakati wetu wananchi kumpa furaha kwenye moyo wake. Unapigaje kura? Ni rahisi sana, nenda kwenye peji ya Leopard Leader kisha unaweka comment tu ya jina la Mayele kwenye posti hiyo ya tuzo hizo. Weka comments nyingi uwezavyo kumfanya striker wetu abebe tuzo. Inawezekana wananchi. Ingia kwenye peji ya Leopard Leader na comment jina la Mayele kwenye posti ya tuzo hizo. Hivyo ndivyo ambavyo utakuwa umeweza kufanikisha kumpigia kura Fiston Kalala Mayele. Unaonaje? Ni wakati sasa wa Fiston Kalala Mayele kucheka, kwa maana ya vile ambavyo amekuwa akiwapa furaha wananchi na Watanzania na mashabiki wengi wa soka kwa kucheka kweli kweli kwa kile ambacho anakifanya ndani ya Young Africans. Sasa kupitia afisa habari wa Young Africans anaona ni wakati sasa wa wananchi kumfanya na yeye acheke, kumfanya na yeye afurahi, kumfanya na yeye asuhuzike moyo, ni kumpigia kula. Na unaonaje ushindani uliopo mbele ya nyota hao ambao wanachuana nao akiwamo Kebano, Muleka, Mbemba, Wissa, Mbokani na Meschack Elia? Tueleze kwenye uwanja wetu wa comments hapa wa Ayoma Media, tueleze ni kwa namna gani ambavyo unaona Mayele anaweza kuwa na nafasi kubwa kutoa tuzo hiyo, na ushindani uliopo unaona utatosha kwa Mayele kuweza kuibeba tuzo hiyo na kuileta Tanzania.
Ni wakati mwingine wa kusubiri na kuona. Mimi ni Super Diego, hii ni Ayoma TV, karibu tena.